J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niweze kukaribisha kwenye exclusive interview, utakwenda kuzungumza na Kisugu, mwanachama wa Simba Sports Club. Tungependa kuweza kufahamu mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabor Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchango mzima aweze kunitazama kwa ufasaha na uweze kunisikiliza kwa ufasaha. Nikukumbushe kwamba ukiona tumeshine kwenye microphones za J&R Mtita TV, nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, lakini pia HDI Auto Works, wakali wa kuweza kufanya service za magari aina zote, lakini pia KD Car Accessories, yani wauzaji wa vifaa vya magari aina zote, pamoja na Patmos Secondary School. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Kisugu. Brother Kisugu, habari yako?
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema kabisa. Siku ya Jumatatu imekuwa Jumatatu nzuri, kijua kinawaka, joto linapiga, lakini yote kwa yote ni matakwa yaliyoumba mbingu na ardhi. Lakini pia nimeendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana nanyi Mtita TV, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Ukiachilia habari ambayo mnafahamisha watu kupitia media zenu, lakini pia mmekuwa mnafanya kazi kubwa katika Barber Shop kiasi kwamba hata mimi mwenyewe napata muda wa kwenda kupendeza, kupiga dongo, watoto wa mjini wanasema, au kupiga para kwa sababu ya Mtita TV na Mtita Barber Shop. Kwa hiyo lazima niseme mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, na niwaambie tu watu kupitia Mtita TV, Mtita anajihusisha pia katika mambo ya Barber Shop. Yanapatikana katika maeneo mengi sana, lakini mimi muda mwingi nikipita maeneo ya Kigamboni ndio nateremka pale na kwenda kupiga dongo langu, maisha yanakwenda vizuri.
Hongera sana brother.
Asante sana, nashukuru sana, na nyinyi hongereni, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri.
Sawa sawa, tuanzie hapa. Tumeweza kumtazama wiki iliyopita afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwenye harakati zake za kuweza kuipambania timu yake, lakini pia taifa kuhusiana na masuala ya jezi feki. Tumeona kupitia mtandao wako wa Instagram uliweza kumpongeza kwa uthubutu wake kuweza kulipambania taifa. Kwako ilikugusa kwa namna gani?
Kwangu ilinigusa kwa namna moja au nyingine, na ndio maana kama ulivyosema kwamba kwa kutumia peji yangu ya Mikoi Kisugu kwa maana ya Instagram nilimpongeza afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo alivyojitokeza katika ile jambo, namna ambavyo alivyoonyesha ujasiri mkubwa kwenda kuitetea taifa, kwenda kutetea klabu yake, kwa sababu jezi ambazo zilizopatikana zinahusisha sehemu nyingi, kwa maana kwamba inahusisha klabu ya Simba, inahusisha Azam, inahusisha timu ya taifa pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans kutoka mbele ni jambo la kumpongeza, lakini pia na jambo ambalo la kumkumbusha, unajua unapozungumzia swala la jezi ni jambo ambalo limekaa sana kisheria. Na kwa hiyo linapotokea jambo kama hili pia tuache sheria ifanye kazi yake, kwa sababu ninachojua mimi Dar es Salaam Young Africans jezi wamempa GSM kwa ajili ya kuwasimamia jezi. Simba Sports tumempa Sunderland kwa ajili ya kusimamia jezi. Kwa hiyo wao wana mamlaka katika nyanja zote katika swala la jezi. Kwa hiyo kwangu lilikuwa jambo jema, pia lilikuwa jambo zuri la kuona namna ambavyo alivyokwenda kusimamia, na ndio maana nikaamua kumpongeza.
Sawa sawa. Pia tuzungumze kwenye mitandao ya kijamii, hususan jana kuna video ilikuwa inatembea sana kwamba shabiki wa Simba kama wanampiga shabiki wa Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii kuelekea katika mchezo wa dabi. Kwako hii pia unaizungumzia vipi?
Kwangu lazima niseme kwamba sio kitendo kizuri. Jambo ambalo lilifanyika binafsi ni jambo ambalo limenigusa kwa sababu naamini kwamba mpira wa miguu sio mchezo wa mahasimu, sio mchezo wa watu ambao tunasema katika lugha nyepesi ile ugomvi. Simba na Yanga zimekuja kwa ajili sisi ni watani, kwamba Simba tutawatania Yanga na Yanga tutatania Simba, na bado uhuru upo wa kwenda kuona mechi zao jinsi ambavyo zinavyochezwa. Kama mimi mfano nakwenda kwenye mechi za Dar es Salaam Young Africans nyingi, na wako watu wa Yanga ambao wanakuja katika mechi za Simba. Kimsingi si mambo ambayo tunahitaji kuyasimamia na kuona kwamba yanatokea mara kwa mara, japokuwa hivi vilabu viwili vyote ya mambo ambayo yanafanyaje yanafanyika. Ziko video ambazo pia leo zinatembea mashabiki wa Simba namna ambavyo walivyokuwa wanafanyiwa na watu wa Yanga. Zipo ambazo video zinatembea watu wa Yanga namna ambavyo walivyokuwa wanafanyiwa na watu wa Simba. Kimsingi sio jambo jema. Sio jambo jema, ni jambo ambalo linahitajika kukemewa sana. Sisi kama wanamichezo hatupendelee kuliona jambo lile ambalo kwa mara kwa mara linafanyaje linafanyika. Kimsingi ukishamuona mtu kama amevunja utaratibu ambao uliowekwa, kinachotakiwa kikubwa ni kuangalia namna ambavyo kanuni na sheria zinasemaje katika ile eneo. Unajua kuna imani ambazo zinajengeka katika hivi vilabu kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans. Simba inapocheza kumuona mtu wa Yanga yuko uwanjani takuwa hana imani naye. Na Yanga inapocheza wakimuona mtu wa Simba uwanjani wanakuwa hawana imani naye. Huku tutoke. Football ni starehe. Kuna mtu mwingine maamuzi yake anaamua tu pindi endapo akisikia kwamba mpira unachezwa hususan katika uwanja wa Taifa anakwenda kuangalia burudani. Sio? Lakini hata hawa mashabiki wanapokwenda kuangalia huu mpira, kuna utaratibu katika huu mpira na watu katika vitu ambavyo wanavyoamini katika timu yao. Wakiona kwamba vinakwenda tofauti, wanatoka katika ule msingi, wanakwenda katika imani zao ambazo zinafanyaje? Zinazowapa. Kwa hiyo tukishaona vitu kama hivi vinatokea, mimi nafikiri vyombo vya ulinzi vya usalama vipo, tuchukue hatua kuona kana kwamba tunakwenda kushtaki, utaratibu unachukua nafasi yake. Lakini sio jambo jema wala sio jambo zuri. Watu wa Simba wanafanya na watu wa Yanga wanafanya. Na ndio maana nimesema ziko video mbili zote zinatembea. Ziko video mimi ninazo kwenye simu yangu zinaonyesha watu wa Yanga wakimpiga mshabiki wa Simba. Na ziko video zinaonyesha mtu wa Simba anapigwa na mashabiki wa nani? Wa Yanga. Si jambo jema. Tusende kuvumbua makaburi, itakuwa sio jambo la msingi. Wako baadhi ya mashabiki walipoteza uhai katika nchi kwa sababu ya kupigwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio jambo jema, ni jambo ambalo la kukemea. Binafsi na laani, sipendelee kuviona vitendo hivi vinafanyika hususan kwenye mashabiki wa Simba na Yanga, mambo ya kupigana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.